Mfarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi nakushangaa wewe. Moyo.
Msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, ni kukaribishe katika kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai. Na kwa siku ya leo ikiwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2013, na leo kipindi hiki tunaanza mada mpya ambayo inasema kwamba idadi ya watu duniani, ikiwa ni idadi hii ikiwa ni ya mwaka 2013 2000 ikiwa ni idadi ya watu duniani 2013 hadi 2050. Taarifa hii inatoka shirika la idadi ya watu la Marekani. Basi kwa niaba ya mwenyekiti wa Pro Life ndugu Emil Hagamu, na kukaribisha sana wewe na jopo lako hapo upate kuwatambulisha na kuwasalimia wasikilizaji kwa ile salamu yetu ya kila siku. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana. Salamu hii leo namkaribisha Grace yeye aweze kutoa salamu, mimi nitaongoza sala.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Bwana Yesu ameshinda.
Tumfuate.
Basi baada ya salamu hizo za kawaida tunaanza sasa kipindi chetu kwa sala, kwa sababu tunaamini kwamba ili tuweze kufaulu katika kipindi hiki tunamhitaji Mungu aweze kutuongoza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa mapaji mbalimbali uliotujalia. Hasa tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na zawadi ya afya njema. Tunakuomba sasa tunapoanza kipindi hiki hapa Radio Maria, Sauti ya Kristo nyumbani mwako, ukibariki, utubariki na sisi ambao tunaenda kukiendesha, wabariki na wale ambao wanasikiliza, ili kwa pamoja tupate ufahamu na ustahili kwa kadri ya matashi yako, na kwa njia hiyo kuendelea kudumisha utamaduni wa uhai kupitia Injili yako ya uhai. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Basi kama dada Emerensiana alivyotangulia kusema, leo tunaanza mada mpya. Mada hii inahusu idadi ya watu duniani kwa taarifa ya mwaka huu 2013 kuelekea mwaka 2050. Kwa nini tunaleta mada hii? Basi fuatana nami na jopo hili hapa studio ili uweze kufahamu na kubaini kilichomo ndani yake. Pamoja nami yuko Grace Shayo, kama ambavyo tayari amemkushamtambulisha kwa kupitia sala, kupitia salamu zetu za kawaida, lakini pia tunaye Rosemary Msofe na tunaye Christina George na tunaye Agnes Mbumi. Basi wapendwa, karibuni sana.
Asante sana.
Naam. Tunapoanza mada yetu, ni mada ndefu kidogo leo, lakini nadhani Mungu atatujalia tuweze kuimaliza kwa wakati wake. Kufikia Septemba 2013, Afrika ambayo ndiyo bara duni kuliko yote duniani itakuwa, yani mwezi huu, ninapozungumza mwezi huu, itakuwa na idadi kubwa ya kiwango kikubwa cha ukuaji wa idadi ya watu kuliko bara lingine lolote duniani kati ya sasa na mwaka 2050. Mwezi huu Septemba kufikia mwaka 2050, ukuaji wa idadi ya watu duniani na barani Afrika itakuwa kwa kiwango kikubwa kuliko sehemu yoyote nyingine duniani. Inakadiriwa kuwa kasi ya ukuaji wa idadi ya watu itakuwa maradufu, ikiongezeka kutoka bilioni 1 ya sasa hadi bilioni 2.4 ifikapo 2050. Kwa kiasi kikubwa ukuaji huo utatokea katika nchi 51 zilizo maskini zaidi za Afrika zilizo katika ukanda wa Sahara, wengine wanapenda kuita Sub-Saharan Africa. Taarifa ya Wendy Baldwin, rais na mtendaji mkuu wa shirika hilo, zinaendelea kusema kuwa ukuaji huu wa idadi ya watu unazuia uwezo wa uchumi kutengeneza ajira na kuinua hali ya maisha ya watu kutoka umaskini wao. Mnamsikia Baldwin, Wendy Baldwin anasema kwamba kasi hii ya ongezeko kutoka bilioni 1.1 kufikia bilioni 2.4 mwaka 2050, ukuaji huu haufadhili maendeleo ya Afrika, badala yake utazuia ukuaji wa uchumi na vile vile ajira zitakuwa haba kwa watu vijana wengi ambao watakuwa wamezaliwa kati ya sasa na mwaka 2050. Leo wanawake katika ukanda wa Afrika Sahara wa Afrika wana uwezo wa wastani wa watoto wa 5.2, kiwango kinachopanda hadi kufikia 7.6 katika nchi ya Niger. Nchi 10 zenye viwango vya juu vya kizazi ziko katika ukanda wa Sahara wa Afrika. Zaidi ya kuwa na viwango vya juu vya vizazi, idadi kubwa ya watu katika sehemu hiyo bado ni vijana, ambapo asilimia 43 ya watu wako chini ya umri wa miaka 15. Kwa hiyo wamesema hii ni wastani wa kizazi, yani umri wa mwanamke kuzaa mpaka pale anapokoma, wastani wake ni watoto wa 5.2 kwa ujumla, lakini kuna nchi nyingine zina kiwango kikubwa cha kivizazi kufikia 7.6 kama alivyosema katika nchi ya Niger. Na tumshukuru Mungu, mwenzangu Wendy hapa, Wendy Baldwin, anaona ni balaa kwamba asilimia 43 ya watu wetu kufikia mwaka 50 watakuwa vijana chini ya umri wa miaka 15. Ningeweza kusema hata watoto, sio watoto chini ya umri wa miaka 15 ni kwa kweli ni watoto ndio wataunda asilimia 43 ya watu wote barani Afrika. Maana ni kwamba asilimia 57 inayobaki itakuwa ya vijana wanaofikia utu uzima na wazee. Kwa kuzingatia kuwa idadi kubwa ya watu wake ni vijana, ukuaji wa idadi ya watu katika utategemea viwango vya matumizi ya vidhibiti mimba kwa wazazi wa baadaye. Anachosema ni hii kwamba ukuaji huu wa idadi ya watu ambao unaongezeka kwa kasi kufikia bilioni 2.4 mwaka 2050 itategemea matumizi ya vidhibiti mimba. Anasema mkuu wa hayo yamesemwa na Carl Hobb, mkuu wa kitengo cha idadi ya watu katika shirika hilo la Population Reference Bureau. Anaendelea kusema kuwa viwango vilivyotajwa vya ukuaji wa idadi ya watu vitategemea jinsi matumizi ya vidhibiti mimba yatakavyokuwa yamekubalika zaidi na watu wa nchi hizo. Kama si hivyo basi, huyo bwana Carl Hub anasema idadi ya watu Afrika itaongezeka kwa kasi zaidi, ikitishia jitihada za kuondoa umaskini, kutengeneza ajira na kutunza mazingira. Kwa kadiri ya Carl Hub kwamba kadiri watu wanavyoongezeka ndivyo hivyo wanavyokuwa maskini, na ndivyo hivyo wanavyokosa ajira, na ndivyo hivyo wanahatarisha mazingira. Takwimu za idadi ya watu zinaeleza kuwa kwa kina taarifa kuhusu afya na mazingira katika nchi zaidi ya 200 zikionyesha zaidi tofauti ya utajiri na kipato. Nchi zinazoendelea zinaonyesha pengo kubwa kati ya matajiri na maskini, zikihusishwa na tofauti za kizazi na afya. Kwa mfano, ametoa mfano nchini Uganda wanawake 5 kwa 1 ya familia za watu maskini wana watoto mara mbili zaidi ya wale wa 5 kwa 1 ya familia za watu matajiri, na watoto wengi Kutoka familia za watu maskini wanakufa kabla ya miaka 5 kuliko wenzao wazali wao katika familia tajiri. Ni kama vile nataka kusema kwamba hata kama watu hawa wakiwa matajiri, mradi wanazaa watoto wengi, basi watoto hao wanakufa katika utoto. Ni hoja ya ajabu sana. Nchi za Niger na Netherlands, Uholanzi, zimechukuliwa kama mfano wa tofauti kubwa kati ya nchi maskini na tajiri. Ingawa nchi hizo zina idadi sawa ya watu, inakadiriwa kuwa idadi ya watu wa Niger itakuwa maradufu mara tatu zaidi kutoka milioni 17 ya leo kufikia milioni 66 ifikapo mwaka 2050. Wakati idadi ya watu wa Netherlands ambao nao kwa sasa wako milioni 17 wataongezeka kufikia milioni 18 tu, sio wengi, milioni 18 tu ifikapo mwaka 2050. Unaona ulinganisho huo. Anasema Niger, nchi maskini sana, kwa sasa ina watu milioni 17. Kufikia mwaka 2000 ilikuwa na watu milioni ngapi? Milioni 66. Wakati Uholanzi, Netherlands, Uholanzi ina watu 17 milioni leo kama Niger, isipokuwa yenyewe ukuaji wake ni wa polepole hivi kiasi kwamba kufikia mwaka 2050 watakuwa watu wangapi? Milioni 18 tu. Viwango hivyo vinatokana na tofauti ya wastani wa uzao kwa kila mwanamke na ulinganifu wa uzao katika umri wa uzazi. Kiwango cha uzao wa watoto 7.6 ni mara tatu zaidi ya kile cha Netherlands na uzao wa watoto 1.7. Kwa hiyo wakati wastani wa Niger ni watoto 7 nukta ngapi? Nukta 6. Wenzako ni Netherlands wanawake wanaozaa wakizaa sana labda watatu. Wakizaa sana ni watatu. Sana sana wanazaa sifuri, wanazaa sifuri, inawezekana kuzaa sifuri. Wanazaa, yani hawana watoto au wana mtoto mmoja au wana watoto wawili. Sasa ukiwajumlisha hao wastani wao ni 1.7 kwa kila mwanamke. Nusu ya idadi ya watu wa Niger ni vijana chini ya umri wa miaka 15, wakati asilimia 17 ya idadi ya watu wa Netherlands ni wakati asilimia 17 ya idadi ya watu wa Netherlands. Masuala mengine muhimu kuhusu idadi ya watu ni nimalizie kidogo hapa, alafu niwakaribishe wenzangu mweze pia kuchangia. Kidunia wastani wa kizazi ni 2.5 na 4.4 katika nchi maskini. Yaani ukichukua idadi ya watu wote duniani, wanawake wanaozaa wenye umri, walio katika umri wa kuzaa, ukiwajumlisha kwa pamoja wastani wao wa uzazi, ufahamu hapo kwamba una Niger ina wastani wa 7.1 nukta 6, wakati Netherlands ina 1.7 na kuna nchi nyingine ina 1.2. Tutasikia baadaye Herzegovina kitu kama kile, tutasikia baadaye. Lakini ukiweka pamoja wastani wake ni 2.4, lakini sisi nukta 5 Lakini sisi katika nchi maskini wastani wetu ni 4.4. Kwa hiyo kwamba wengine wazai na kina mama siku hizi mnakataa kuzaa nasikia, na basi hivyo. Viwango hivyo huwa vikubwa kutoka 1.2 kule Bosnia Herzegovina hadi 7.6 kule Niger. Katika idadi ya sasa ya watu bilioni 4.3, anasema Asia itakuwa na kiwango kidogo cha ukuaji kuliko Afrika, ingawa idadi ya watu itakuwa kubwa, itakuwa bado ya juu, kikiongezeka bilioni 1 kufikia 2050, kikitegemea kwa kiasi kikubwa ukuaji wa watu nchini China na India, kwamba hata bara la Asia nalo sasa limekwisha anza kuonja joto ya jiwe ya kupungua idadi ya watu. Tumshukuru Mungu, anasema China na India ambako watu wanaongezeka kwa kasi, lakini basi wataongezeka kwa bilioni 1 kutoka kati ya sasa na mwaka 2050. Sasa tuangalie ukuaji wa idadi ya watu kimabara. Mkumbukeni mada yetu leo ni idadi ya watu duniani mwaka 2013 kuelekea mwaka 2050. Ina maana gani kwetu sisi kama watetezi wa uhai? Ina maana gani? Kwa nini sisi pro-life, sisi watetezi wa uhai tunaleta mada hii? Basi kadiri mnavyofuatilia mtapata kujua sababu yake. Basi nimkaribishe nani? Rose aweze kutusomea sehemu ile ya ukuaji wa idadi ya watu kimabara. Karibu.
Asante. Mimi nitazungumzia bara la Afrika. Kufikia mwaka 2050 idadi ya watu inakadiriwa kufikia bilioni 2.4 kutoka 1.1 ya sasa.
na kulifanya bara hili kuwa lenye kiasi kikubwa cha ukuaji wa idadi ya watu kuliko mabara mengine yote. Hata hivyo, viwango hivi vitategemea ukweli kuwa ukuaji wa wake utapungua taratibu katika nchi zote za Afrika kama ambavyo vizazi vinaporomoka katika mabara mengine. Na mategemeo haya yatajikita katika ukweli kuwa matumizi ya vidhibiti mimba yatakubalika na kutumiwa zaidi barani Afrika. Kwa hali ya sasa, viwango vya kizazi havitashuka sana katika nchi nyingi na pengine havijashuka kabisa. Na hata hivyo, kama kiwango cha kizazi kitapungua, bado idadi ya watu itaongezeka baada ya mwaka 2050, kwani wengi watu wake watakuwa vijana.
Naam. Hili bara la Afrika, ukuaji wa idadi ya watu unaongezeka na kwa sasa tuko bilioni 1.1. Kufikia mwaka 2050 tutakuwa bilioni 2.4.
2 4.
Ni maradufu, ni mara mbili yake. Ni neema, ni baraka au balaa?
Baraka.
Tunaangalia baadaye kama ni baraka au namna gani. Tumkaribishe Grace atushirikishe Asia.
Asante. Mimi ndashirikisha bara la Asia, ambapo bara hili ni makazi kwa 60% ya watu wote duniani. China na India hubeba nusu ya idadi ya watu barani Asia. Viwango vya kizazi nchini China ni vya chini sana, 1.2 kwa kila mwanamke. Kama China itashtuka kwa kubaini ukweli kuwa idadi kubwa ya watu wake ni wazee na kulegeza masharti yake ya uzao wa mtoto mmoja, basi makadirio ya idadi ya watu yatakwenda juu. Nchini India viwango vya kizazi vimeporomoka kutoka 5.5 kufikia 2.4 kwa kila mwanamke. Majimbo ya kaskazini mwa India bado yana viwango vya juu vya kizazi, ingawa majimbo hayo bado ni maskini sana. Pamoja na hayo, inakadiriwa kuwa India itaipiku China katika wingi wa watu katika miaka 15 ijayo na kuwa nchi yenye watu wengi zaidi duniani kufikia bilioni 1.5.
Naam. Viwango vya China, Asia mnafahamu, bara la Asia ni kubwa kweli kweli. Linabeba 60% ya watu wote duniani. Ni wengi kweli kweli, eh?
Ndio.
Hata hivyo ni nchi mbili tu ndio zinabeba wengi kweli kweli, India na China. Lakini pamoja na kwamba China ina watu wengi kimahesabu, maana wako zaidi ya bilioni 1 wale, lakini viwango vyao vya kuzaa wastani kwa wanawake wote ni mtoto 1.5. China, eh?
Ndio.
India bado inakwenda vizuri, ina viwango vya wastani wa 2.4.
4.
Kwa hiyo kwa kukua huku kwa India, yani kwa kadiri watu wa India wanavyoongezeka kuliko China, China sasa ndio ina watu wengi duniani kuliko mabara mengine, kuliko nchi nyingine sio duniani. Lakini miaka 15 ijayo India itaipiku China kwa sababu yenyewe ina wastani wa uzao wa watoto 2.4, wakati China ina 1.5. Basi ngoja nimkaribishe Christina atushirikishe Amerika Kusini na Caribbean.
Asante ndugu mwenyekiti. Katika bara hili la Amerika ya Kusini, ukuaji wa idadi ya watu umekuwa ukishuka taratibu katika bara hili kwa kiasi kikubwa kutokana na kupungua kwa vizazi, hasa Brazili na Mexico, nchi mbili zenye jumla ya idadi ya watu zaidi ya nusu ya watu wote wa eneo hili. Viwango vya vizazi kwa Brazili ni watoto 1.8, wakati kule Mexico ni 2.2. Miongoni mwa nchi zinazoendelea Amerika ya Kusini ndizo zenye kuwa na viwango vya juu vya utumiaji wa uzazi wa mpango kwa asilimia 75 kwa njia zote na asilimia 68 kwa vidhibiti mimba kwa wanawake walioolewa. Idadi ya watu katika eneo hili inakadiriwa kuongezeka kutoka milioni 606 ya sasa hadi milioni 780 ifikapo 2050. Watu wakaribiao robo tatu milioni huhama nchi hizi kwenda kuishi Marekani na Ulaya kila mwaka.
Naam, hiyo ndio Amerika Kusini pamoja na nchi za Caribbean. Wenzetu hao wamekumbatia sana vidhibiti mimba sana sana sana, eh. Kwa ujumla kabisa wanaotumia uzazi wa mpango, tuite uzazi wa mpango ni 75%. Lakini wanaotumia vidhibiti mimba pekee bila acha uzazi wa mpango njia maumbile ni 68%. Kiasi kwamba sasa kiwango cha vizazi kimeporomoka kweli kweli. Tunaambiwa kwamba Brazil ni watoto ngapi? 1.8, na kule Mexico ni 2.2. Na hata kukua kwao, angalia, kufikia mwaka 50 kwa sasa hivi wako milioni 606, sio?
Ndio.
Lakini watakuwa milioni 780 tu kufikia itakapofika mwaka 2050. Sio wengi sana, yaani hawaongezeki kwa kasi sana kwa sababu ya matumizi ya vidhibiti mimba, na lakini pia kwa sababu ya kuhama, watu wanahama kutoka sehemu hizo kwenda Amerika ya Kaskazini na kwenda huko Ulaya huko kutafuta maslahi. Basi Mwalimu Agnes, tusomee sehemu, tushirikishe sehemu inayofuata.
Amerika Kaskazini, nitazungumzia Amerika Kaskazini. Bara hili la Amerika Kaskazini na Kanada kwa jumla wana viwango vya chini vya vizazi. Kanada ni 1.6 na Mexico ni 1.9. Katika kipindi cha kudorora uchumi siku za karibuni, viwango vya kizazi vimeporomoka zaidi, hasa miongoni mwa Wahispania. Wahamiaji wanaleta faida katika ukuaji wa idadi ya watu katika nchi zote, Marekani na Kanada.
Naam, unapozungumzia Amerika ya Kusini, Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kaskazini inaundwa na nchi mbili tu kwa kweli, ni Amerika yenyewe, yani Marekani na Canada. Hizi ndizo nchi mbili zinazounda Amerika ya Kaskazini, na tunaambiwa hapo kwamba Canada wana viwango vya kizazi kwa sasa cha 1.6, wakati Marekani ina viwango vya kizazi cha 1.9. Kwa hiyo viko chini sana, viko chini sana. Ushukuru Mungu tu wahamiaji hawa, kama tulivyosikia pale awali kwamba watu wakaribiao robo tatu milioni kutoka nchi za Amerika ya Kusini wanahamia kwenda Amerika ya Kaskazini na pamoja na huko Ulaya. Kwa hiyo hali sio nzuri sana kusema ukweli. Ngoja tusikilize Ulaya, nimkaribishe Grace atuletee habari kuhusu Ulaya, hali ya Ulaya ikoje kiidadi ya watu.
Asante. Bara la Ulaya inatushuhudia kuporomoka kwa kasi kwa viwango vya kizazi katika miongo ya hivi karibuni. Inakadiriwa kuwa kutakuwa na kupungua kwa idadi ya watu barani humo kutoka milioni 740 ya sasa na kuwa milioni 720 ifikapo 2050. Na hata idadi hiyo ndogo itategemea wahamiaji ambao wanatarajiwa kupunguza kasi ya uporomokaji wa kasi wa idadi hiyo ya watu. Siku hizi wanawake wa Ulaya wanazaa wastani wa watoto 1.6 ukilinganisha na watoto 2.6 miaka ya 1960. Vizazi hivi vya chini vinasababisha kuwa na idadi kubwa ya watu kuzeeka. Huko Ulaya, idadi ya watoto walio chini ya miaka 15 ni asilimia 16 tu. Ukilinganisha hali hiyo na Afrika, utaona kuwa idadi ya watoto walio chini ya miaka 15 ni asilimia 41 na asilimia 25 kwa bara la Asia. Viwango vya wazee wenye miaka 65 na zaidi vitapanda kwa zaidi ya asilimia 27 kufikia 2050.
Ulaya inapotea. Ni bara pekee ambalo linashuhudia kushuka kwa idadi ya watu, kushuka kwa viwango vya kizazi kuliko bara lingine lolote duniani. Na hapa ndipo inapolala hofu ya watu wa Ulaya. Ni Afrika tu ndio ongezeko la idadi ya watu linakwenda vizuri, ingawa hawa waliotoa takwimu wanaelekea kusema kama vile sio vizuri sana, mnajua mnaongezeka mno, maradufu mnaongezeka mno. Lakini mabara mengine Asia wanaongezeka kidogo sana, Caribbean Kidogo sana, sio mbaya sana, lakini Ulaya, Amerika Kaskazini kidogo kweli kweli, yani kama sio wahamiaji wangekuwa matatani. Ulaya idadi ya watu inakwenda chini, inateremka, inashuka, wanapungua mwaka hadi mwaka, kiasi kwamba kufikia mwaka 2050 kama sio kuongezeka wahamiaji, idadi ya watu itapungua zaidi. Ukiongeza wahamiaji ndio watakuwa wamepungua kufikia milioni ngapi? Nimesema 720. Tuangalie bara la mwisho linaitwa Oceania. Zamani tulizoea kuita Australia, lakini siku hizi inaitwa Oceania. Na Rosi tushirikishe.
Asante. Tuone bara hili la Oceania. Huko Australia na New Zealand inategemewa kuwa idadi ya watu itaongezeka kutokana na wahamiaji. Viwango vya kizazi kwa Australia ni 1.9, New Zealand ni 2.0. Huko Australia idadi ya watu inategemea kuongezeka kufikia milioni 34 ifikapo mwaka 2050 kutoka idadi ya sasa ambayo ni milioni 23. Wakati huo huo, idadi ya watu huko New Zealand itaongezeka kufikia karibu milioni 6 ifikapo mwaka 2050 kutoka idadi ya sasa ya milioni 4.5.
Miaka mingapi? 2050 kutoka 2013 miaka mingapi? 30?
Na saba.
37. Katika kipindi cha miaka 37 Australia 27
27.
Kwani hesabu, ndio hesabu sio?
37.
27.
37.
Basi kufikia mwaka 2050 Australia itakuwa na watu 34 milioni tu. Sasa hivi wako 23 milioni. Mnaifahamu Australia ilivyokuwa kubwa ile bara. Ndio kuna jangwa kubwa kule, lakini watu wachache sana. Lakini wamekuwa wachache sababu jangwa, wamekuwa wachache kwa sababu hawazaani. Viwango vya kizazi wa Australia ni 1.9, watu hawazai. Sasa sababu ya bara kwamba kuna jangwa kubwa sana kule. Ni kwamba hawa hata wale waliopo wanaishi kwenye miji ya neema kama vile Sydney, Perth na kwingine hawazaani, hawataki kuzaa. Kwa viwango vyao ni 1.9. New Zealand ni 2, lakini wao fikiria sasa hivi wako milioni ngapi? Sasa hizi wako milioni 4.5.
Milioni 23.
Kufikia mwaka 2050 watakuwa milioni 6 tu. Ni ongezeko dogo sana, dogo mno. Yaani sio kwamba watafika milioni 6, watakaribia milioni 6. Maana yake wanaweza kuwa labda milioni 5.5 Wanaweza kufikia milioni 5.5. Kwa hiyo ni ongezeko la milioni 1 tu. Fikiria miaka yote 20 na ngapi? 27, 37, 37.
37.
37. Fikiria miaka yote 37 watu ongezeka milioni 1 tu, fikiria. Kwa hiyo na umesikia kwamba viwango vya kuzaana kule ni watoto wawili tu kwa kila mwanamke mzazi. Umri wake wote wa uzazi anazaa watoto wawili tu basi. Nini maana yake? Kwa nini sisi watetezi wa uhai tunaleta mada? Nini maana yake? Tunatafsiri vipi takwimu hizi? Ninyi ambao mnatusikiliza, mmesikia takwimu kweli kweli, mama dudu, hata watu wanashinda hesabu hapa eh? Takwimu kweli kweli. Maana yake nini takwimu hizi? Moja, watu wa nchi za magharibi wanakiri kwamba idadi ya watu katika nchi zao inapungua kwa kasi kubwa na kwa viwango vya kutisha. Kwa kasi kubwa na kwa viwango vya kutisha. Maanake kama mlikuwa milioni 50, miaka 50 ijayo mnakuwa milioni 20, ni hatari sana, Hatari sana. Kwa hiyo watu wa Ulaya wanaendelea kupungua. Ya pili, taarifa hii inajenga dhana kwamba kupungua huko kwa idadi ya watu kunatokana na watu kutozaliana. Hii ndio tunachopata hapa kwamba kama watu hawazaliani, wastani wa mtoto 1.2, wastani wa mtoto 1.9 au 1.6, ni kwamba watu wamekataa kuzaa, watu hawazaliani. Sasa nasema hivi kwamba taarifa hii inajenga dhana kwamba kupungua huko kwa idadi ya watu kunatokana na watu kutozaa.
Yaani kukataa kuzaa, ukitaka neno zuri kukinai kuzaa, au viwango vidogo vya kizazi. Wanazaa lakini wanazaa mtoto mmoja, na siku hizi hata hapa Tanzania imeanza kuwa fashion, mtu watoto hawa wasichana hawa na vulana, ukiwasikiliza mdomoni mwao unawasikitikia. Na nataka leo niwaambieni na wasikitikieni, kwa sababu huku mnakokwenda sio kuzuri. Yaani mkiona mwanzo wake kwamba nazaa mtoto mmoja, nazaa mtoto wawili, basi inatosha, kwa hali ngumu ya maisha, hakuna elimu, sijui. Ndio maana nimeleta takwimu hizi kwamba ukimkatalia Mungu uzao, ukimkatalia Mungu uumbaji, atakutandika kiboko. Unanielewa? Si kwamba nataka kusema kwamba ni yani ukikataa kuzaa, ukimkatalia Mungu uumbaji, maana yake hutakuwepo. Ndio maana wazungu hawa wanaelekea kutokuwepo. Sio wanamkatalia Mungu uumbaji. Unanielewa eh? Haya. Baadaye tutakapokuwa na mada hizi mtaona madhara yake katika mambo mengi tu ya kiuchumi, ya kisiasa. Mtasikia huko baadaye. Ya tatu, kwamba viwango vikubwa vya vizazi husababisha matatizo ya kiuchumi na kukosekana ajira. Ndio takwimu zinavyotuambia kwamba eti wao wanajivunia kuwa wachache kwa sababu wanapata ajira. Siku nyingine nakuja hapa nitawaambieni kwamba hata Marekani kuna matatizo ya ajira, hata huko Ujerumani ambako kwa wachache matatizo ya ajira yako pale pale, hata wako wachache sana, bado matatizo ya ajira yako pale pale. Ningetaka kusema kwamba hakuna uhusiano kati ya kuwa watu wengi na kosa ajira. Kukosa ajira ni mipango ya serikali, wala sio watu wengi au watu wachache. Na nne, kwamba kwa kadiri watoto wanavyozaliwa wengi katika familia maskini, ndivyo hivyo vitu vya utotoni vinavyokuwa vikubwa. Nimesema mimi nafanya tu na tafsiri yale ambayo takwimu hizi inatuambia. Sisemi kwamba naungana nazo. Mimi na tafsiri tu. Na in fact nataka kusema kwamba hata hii ambayo inasema hapa ni ya uongo, kwa sababu sio kila mwenye watoto wengi ni maskini. Sio kweli. Kuna watu wana uwezo, matajiri, wana watoto 6, 7 wapo. Kuna mawaziri, kuna wakurugenzi, kuna mameneja wana watoto 7, 8. Sasa uniambia kwamba ni kwamba tu unazaa watoto wengi basi watakufa utotoni, sio kweli. Kwamba nataka kusema kwamba sasa kuna hofu kuwa uwiano huu wa watu kati ya idadi ya watu inayoongezeka katika nchi maskini na idadi ya watu inayopungua katika nchi tajiri itasababisha mabadiliko katika medani za kiuchumi, kijeshi na kiusalama. Nchi za magharibi zina hofu kuwa maendeleo yatahamia katika nchi zile zenye watu wengi. Kwa sababu gani? Kutakuwa na watu wanaochapa kazi, kutakuwa na masoko. Unajua ndio hiyo. Unahitaji watu ili upate masoko. Sitaki kufanya kuhubiri siasa hapa, lakini nahubiri ukweli wa masuala ya utetezi uhai, na hivyo kuhatarisha usalama wao kiuchumi, kijeshi na kisiasa. Naomba hii wapendwa mnanisikiliza muichukue vizuri. Narudia sehemu hii kwa sababu nataka muichukue kama ilivyo. Nasema hivi: nchi za magharibi zina hofu kuwa maendeleo yatahamia katika nchi zile zenye watu wengi. Nchi gani hizo? Za bara la Afrika, na hivyo kuhatarisha usalama wao kiuchumi, kijeshi na kisiasa. Hicho ndicho kinachowaumiza watu wa Ulaya, kwamba kwa kadiri nchi za Afrika, nchi maskini zinavyoongezeka idadi ya watu, na kwa kadiri wao wanavyopungua, ndivyo hivyo kunatokea balance of power inabadilika. Nataka kusema kwa kizungu balance of power inabadilika. Kama nyinyi mlikuwa na uchumi mkubwa kwa sababu mlikuwa watu wengi, mkawa na majeshi mengi na kwa sababu ya wengi, sasa mnazidi kupungua, itahama hiyo kwenda kule ambako kutakuwa na watu wengi hapo baadaye. Ndio maana kwa muda mrefu sasa nchi hizo zimekuwa na mikakati, labda niseme bila mafanikio, yaani zimeweka mikakati bila mafanikio ya kuchochea wanawake kuzaa watoto wengi ili kufidia upungufu unaoendelea kujitokeza. Mikakati hiyo ni pamoja na kumlipa kila mama mzazi posho ya uzazi Na kutoa malipo kwa kila mtoto anayezaliwa baada ya watoto wawili. Mimi nina takwimu, unajua nitakwambia kwamba anapozaliwa mtoto wa tatu analipwa kama Ujerumani, analipwa Deutsche Mark ngapi, ana mtoto wa nne na kadhalika. Kwa hiyo kadri mama anavyozaa watu wengi ndivyo hivyo anavyoendelea kulipwa na serikali. Kwa lengo gani? Kuwahimiza kina mama hawa kuendelea kuzaa. Pia likizo ya uzazi ya miaka 3 yenye malipo. Rose, ungepata nafasi ungefurahi sana. Miaka 3 unakaa nyumbani unanyonyesha, pesa inaingia kila mwezi mpaka unaenda shule chekechea, si ungefurahi?
Mpaka mtoto anaenda shule.
Kristo unasemaje? Haya, likizo ya uzazi kwa kina baba yenye malipo pia. Oh, na mimi ningefurahi hilo. Nakaa nyumbani kwenye mwili nini vitu gani vile vya kunesa nesa vile. Miaka 3 napumzika.
Ya kubembea.
Mama ndio anafanya kazi, mimi napumzika na yeye watoto. Ah, mimi ningefurahi bwana. Unataka Mungu akupe nini bwana? Pia iko wapi, niko wapi sasa? Pia kuzipatia familia zenye watoto wengi upendeleo wa mafao ya kibima kama vile bima ya afya. Kwa hiyo yani ukizaa watoto wengi ndivyo hivyo unavyopata mapato makubwa ya bima ya afya. Unanielewa eh? Na kukaribisha wahamiaji kutoka mataifa mengine. Nimetangulia kusema kule nyuma kwamba mikakati hii haijaleta mafanikio kwa sababu kwa miaka 50 umewaambia wanawake kwamba uzazi ni balaa, mtoto ni laana. Leo mwambia mtoto ni baraka, atakuelewa kweli? Kwa hiyo itachukua tena miaka mingine wazungu wakuelewa kwamba mtoto ni baraka. Itachukua miaka 50 mingine. Kama ambavyo imechukua miaka 50 kuwapandikiza mawazo kwamba uzazi ni balaa, ni laana, watu msizae, wametumia mambo, mnajua mambo hayo. Sasa leo unawaambia kwamba jamani mtoto ni baraka, itachukua ngumu, inakuwa ngumu. Kwa hiyo wameanza programu hizi lakini hazina mafanikio sana. Lakini pia unajua tena wahamiaji wanakwenda wengi, na hata nyinyi wapendwa, kama mnataka kwenda kuishi Ulaya, tafuta tu visa, tafuta passport na visa uende kule. Sema mimi sina ndugu kule Ujerumani. Zamani walikuwa nasema ukifika kule unasema tu asylum, asylum, yani natafuta hifadhi, asylum, natafuta hifadhi. Ukishasema vile basi serikali ya Ujerumani inakuchukua na kuweka mahali kwa muda na kuchunguza, baadaye inakupatia uraia, umeshakuwa Mjerumani, au sio? Vile vile niko sasa nchini Urusi, na sasa natoa mifano Nchini Urusi ambako idadi ya watu imeporomoka kwa kiasi kikubwa sana, serikali imeanzisha programu za njia za maumbile katika mpishano wa uzao. Kwa hiyo wao wameanza natural family planning sasa hivi, wamekataa ya kupanga badala ya kutumia vimimba. Kwa hiyo hawahimizi tena kutumia madonge ya majira, wanasema tumieni uzazi wa mpango kwa njia ya maumbile kwa sababu inaimarisha afya ya mama na uzazi unaonekana kama baraka kwa mwanadamu. Vile vile nchi hiyo imefutilia mbali sheria ya kutoa mimba. Ni furaha sana niliposoma habari hii kwamba Urusi imepiga marufuku ile sheria ya kutoa mimba, wameshaifuta. Lakini pia wamepiga marufuku masuala yote ushoga ndio. Wamepiga marufuku ushoga. Yaani yule Rais Putin bwana anasema sitaki kusikia mdomoni kwa mtu anatamka neno ushoga. Juzi juzi hapa palikuwa na michezo kule ya Olympic walifanyia kule Urusi. Walianza jamani, sasa Urusi mbona kuna sheria? Wakasema kama bado una haba bado unapiga ushoga, kaa huko huko usije kwenye michezo hii. Basi wakasalimu amri. Hapa si tungelazimishwa. Maana kuna mwaka fulani mashoga walikwenda mpaka mlima Kilimanjaro kule, basi unanielewa. Serikali ya Urusi imetoa wito kwa wanandoa kuzaa watoto wengi. Nimefurahi sana. Nadhani labda watazaa watoto wengi. Katika nchi nyingine serikali zimeanza kutoa upendeleo kwa kina mama kutofanya kazi ili wabaki nyumbani kwa malezi ya watoto. Si mnasema usawa kina mama, sio? Kazi, haki, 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 haki. Nasema kuna mahali tulikosea. Kina mama hawa tunataka pia tuheshimu umama wao, tuheshimu uzazi wao. Kwa hiyo akikaa nyumbani akafanya kazi za malezi ya watoto na kuangalia familia, kuna shida gani? Kwa hiyo watu wameshaanza kule Ulaya, akina mama wengine sasa wameamua kuacha kazi, kukaa nyumbani kulea watoto wao, kukaa na familia zao. Unaona? Huku nyinyi mnaona tabu. Mnapokwenda kazini mnamwacha pale nyumbani yaya mtumishi.
Ndio.
Industry kwa hiyo unajua wafanyakazi wa nyumbani hawa hamwalipi vizuri. Kaeni kina mama nyumbani, kwa nini mwalipe? Katika nchi nyingine nimesema familia zinazoamua Kufanya hivyo hulipwa fidia kwa mama kutofanya kazi. Wito umetolewa kwa wazazi kufahamu elimu ambayo watoto wao wanafundishwa shuleni na kuwa na uhuru wa kumwondoa mtoto shuleni kama elimu anayepata haiendani na maadili ya familia. Kwa hiyo masomo ya ngono yameanza kupigwa marufuku na programu za elimu ya maadili zinaanza kuingizwa tena katika mitaala ya elimu katika baadhi ya nchi za Ulaya, hata Marekani. Marekani kuna system mbili za elimu. Kuna elimu ya serikali, kuna elimu ile wanaita home based schooling, yani ambayo wanatoa watu ya kimaadili. Kwa hiyo mtu labda si tofauti kwamba sisi huku tunasoma ili tupate kazi. Wale wenzetu wanasoma kwa sababu ni haki yao tu kusoma. Anapata kazi, apate kazi pote mbali. Kwa hiyo kuna watu wanasoma na walimu wanaalikwa nyumbani wanafundisha. Kwa hiyo mwana Msofe ungepata mradi mkubwa, unakuwa na watoto pale nyumbani kwako pale unafundisha, imekwisha hiyo. Unaelewa eh? Wapendwa mnanisikiliza, muda umekwenda kweli kweli. Tulikuwa tunacheza leo na takwimu, lakini lengo lake nadhani nimefika pale ambapo nitaka nifike, kwamba nchi za Ulaya, nchi za Asia, nchi za Amerika Kusini zimekinai kuzaa. Zinapokinai kuzaa sasa zinaanza kujenga hofu na kuweka jitihada za kuanza kuzaa tena, kwa sababu watu ni rasilimali, watu ni nguvu za kijeshi, watu ni nguvu za uchumi. Sisi wa Afrika kamwe tusio naibu kuzaana, kwa sababu ndio nguvu yetu inalala pale. Kwa hiyo nataka ni wakaribishe ninyi wenzangu kuchangia. Nimesema kwa kadri tunapoendelea na masomo haya ndivyo mtakuwa tunajaribu kuwafungulia macho muone kwa kweli kuna nini. Swali langu mimi kubwa lilikuwa kwa nini nchi ya Afrika imebaki maskini? Kwa nini? Ndio hii ndio hasa hoja yangu. Je, ni kweli sisi watetezi uhai ambao tunapenda familia zipate watoto sababu uzao ni zawadi ya Mungu, tunafanya makosa? Ndugu yangu Emerensiana, mimi sisi tunaachia hapa ili bado dakika chache sana, ili kama kuna wenzetu huko wanaosikiliza wangependa kuchangia au wana maswali, basi tuko tayari kuwasikiliza na tutashirikiana. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti, basi ni kushukuru. Msikilizaji, namba za kupiga hapa studio ni 0222771734 na 0784313587. Piga basi upate kutushirikisha kitu chochote ambacho umekisikia kutokana na mada hii ambayo iko hewani. Namba, naona mwenyekiti, simu zangu ziko hewani, basi naomba tupate kuwasikiliza hawa wasikilizaji. Halo,
Halo?
habari yako?
Nzuri, Yesu Kristo.
Milele Amina, naomba punguza sauti ya redio yako ili tupate kusikia vizuri. Halo,
Halo.
habari yako?
Nzuri, Yesu Kristo.
Milele Amina, unaitwa nani na uko sehemu gani?
Naitwa Sofia pia Sinto la Kijiji.
Karibu.
Asante, nashukuru sana huyo kaka anko na wao pia wote waliopo studio wanatuelimisha pia sisi vijana tunaelimika pia, na washauri vijana wenzangu tuache kutoa mimba na waache kusurura ovyo. Asante sana anti.
Asante, ni kutakie usikivu mwema wa Radio Maria.
Na wewe pia.
Amina. Halo. Halo.
Halo.
Habari yako?
Nzuri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, unaitwa nani na uko sehemu gani?
Mi naitwa Chris Antihango, napatikana kigango cha Igauri, parokia Ilongero, jimbo Katoliki la Singida.
Karibu sana kutoka po Ilongero, jimbo Katoliki la Singida. Basi uweze kutushirikisha chochote kile ambacho umekisikia kutoka katika mada hii hapa ya leo.
Asante sana. Kwanza ni wapongeze jopo zima la wana Pro Life katika kipindi cha leo. Niingie moja moja katika mada ya hii upungufu wa watu katika mabara kule Ulaya. Ni namna gani wanavyotaka kuleta yale mambo yao hata katika mabara letu la Afrika, na hata kana kwamba tayari wameshaanza kuingiza hivi vidhibiti mimba ili Kuondoa tishio la watu kuongezeka duniani kama walivyosema wana Pro-Life pale kufikia mwaka 2050, kutokana na takwimu za lile shirika kufikia watu bilioni 2. Hiyo ni kwamba kuzaa ni mpango wa Mungu, na kana kwamba kama kweli wewe umepeleka bidhaa mnadani ukakuta watu wachache, ile bidhaa itanunuliwa na nani? Na mimi niseme kwamba hivi vidhibiti mimba katika nchi yetu Tanzania, serikali ione ni hatari sana kuongezeka kwa vile vidonge ambao vinadhibiti mimba kwa hasa kwa upande wa kina mama. Haya mavidonge yamesambaa katika vituo vya zahanati. Mimi naona serikali iwe na jicho la mtazamo wa mbali. Kama kweli nchi ya Urusi imeanza kuona hili, je, sisi tutashindwa nini? Basi mimi ningeona serikali yetu ya Tanzania iwe na mtazamo wa mbali. Kama kweli nchi ya Amerika ya Kusini itakuwa na upungufu wa watu, itatawaliwa na nchi zingine ambazo zitakuwa na watu wengi, na kama wahamiaji watakuwa wengi, na taifa lile litakosa nguvu. Kwa hiyo mimi ningeshauri Tanzania na viongozi wote wa Tanzania wa taasisi mbalimbali waone mtazamo kwa jicho la mbele. Kwa nini na sisi tunaingia katika hii shughuli ya kudhibiti mimba au kupinga ongezeko la watu? Kuzaa ni mpango wa Mungu, sio mpango wa mwanadamu. Na shangaa yetu wanasema taifa lililokuwa na watu wengi litakuwa maskini. Hilo ni hapana. Juhudi ni kazi ya mtu mwenyewe. Hata kama ukiwa peke yako una mtoto mmoja, kama uko mzembe wa kufanya kazi utakufa na njaa, na sio kana kwamba ukiwa na watoto wengi ndo utakuwa maskini. Hilo mimi nalipinga kabisa. Asante sana.
Asante sana, ni kushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa mchango wako.
Asante, naendelee kuwapongeza wana Pro Life, waendelee na kipindi hiki na tuweze kupinga haya mambo ambayo yanaletwa na nchi za magharibi.
Asante sana.
Asante.
Aya. Halo? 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 Halo?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, habari yako?
Nzuri, habari za uzima.
Njema. Unaitwa nani na uko sehemu gani?
Unaongea na Veronica Temba, napatikana Tabata Kinyerezi.
Karibu sana Veronica kutoka hapo Tabata kwenye kipindi hiki cha Pro Life upate kutushirikisha japo kwa ufupi sana.
Mi nawashukuru sana Pro Life kwa kuelezea vizuri, na sasa nilikuwa nauliza sasa kama wanapiga hesabu mwaka 2050, sasa hawa watoto wanaozaliwa kipindi hiki sasa tayari wengine wameshakufa, wengine si kitu ni kile kile, hamna cha kuongezeka wala kupungua, ila kuzaa ni haki ya Mungu. Mungu alisema tuzae tujaze dunia. Mapori mangapi yako huko, ukipita barabarani hamna watu, ni kuanzia kilomita ya kwanza hadi ya 20 hamna watu. Kwa hiyo uangalie na uzaji nchi wakijaa mjini sio wamejaa nchi nzima.
Asante sana, ni kutakie usikivu mwema wa vipindi, hasa kipindi hiki cha Pro Life.
Asante sana, natakia mchana mwema.
Asante mwenyekiti. Basi naimani kwamba umesikiliza swali lake, ingawaje aliuliza na baadaye kama kalijibu mwenyewe, labda kama unaweza ukalifafanua kwa kina zaidi.
Amekwisha jibu kusema kweli. Ila ni mshukuru kwa kuangalia hilo. Hoja yake kwamba usione watu wako wengi kwa sababu unaangalia mijini Dar es Salaam, ukaenda barabara ya kumtaa wa Kongo, sema hey, watu wamejaa sana, kumbe tuna mapori kweli kweli. Na vijiji vya zamani kule vijijini kule vinakufa kwa sababu vijana wengi wanahamia mijini, sababu watu wengi sana. Kwa ni mshukuru sana kwa hilo, na nadhani kweli tunahitaji kuwa na uzazi. Na hata vile mwenzangu Chrisant Hango umetoa mchango mzuri kwamba kuna haja ya kukaa na kufikiri, je, tunaiga kile wanachosema hata kama wao tayari mshaanza kutumbukia shimoni na sisi tutumbukie shimoni? Nimefurahi sana.
Asante sana mwenyekiti. Basi naona pia na muda wetu unaenda mbio, labda kama tunahitaji tupate mawili matatu kutoka kwa wana Pro Life wote kutushirikisha moja mawili.
Kama bado wapo tu labda moja.
Nipokee moja.
Moja ndio.
Aya, alo.
Halo?
Habari yako?
Habari yangu nzuri. Naongea naitwa Mwalangu kutoka Mdasi, Njombe.
Karibu sana Hitra Mwalongo.
Asante. Mimi nimekuja tu kuwashukuru kwa kipindi kizuri mlichokiandaa.
Asante sana, nikutakie usikivu mwema.
Asante sana, kazi njema.
Amina. Alo? Alo?
Halo,
Habari yako?
safi. Habari yako?
Njema. Unaitwa nani na uko sehemu gani?
Naitwa Senda Masubi na niko Kibaoni, mkoa wa Katavi.
Karibu sana. Umesikia mada yetu na kile ambacho tumekiongelea katika kipindi hiki, basi tunaomba utushirikishe, kama una swali uulize.
Na mimi nilikuwa napenda kuuliza swali chache tu. Kwa kweli nilikuwa nafikiria mimi ama binti ambao akipata mimba, mimi nilikuwa nafikiria kwamba wasio wanaitoa tu. Sababu moja, Mwenyezi Mungu alipanga kila mmoja azae. Kwa hiyo anapotoa mimba nadhani kwamba anapata laana kubwa sana, anapata laana kubwa sana. Yaani kutoa mimba saa zingine unaweza ukatoa mimba ambao kumbe mtoto ambao yule ambao mtu ambaye alikuwa anategemea hoja avitunze zaidi. Kwa hiyo mchango wangu huo tu.
Na swali ulilokuwa unasema kwamba nataka kuuliza.
Ndio nilikuwa mimi swali ndio nilikuwa nataka kuuliza, ndio nilikuwa nataka kuuliza hilo hilo tu mimi.
Aha.
Kabisa kidogo.
Asante sana, nikutakie usikivu mwema wa kipindi hiki.
Nashukuru sana.
Asante mwenyekiti, mimi nilifikiri kwamba labda alitaka kuuliza, kumbe alikuwa na maoni, alikuwa anachangia.
Anachangia. Mtamshukuru.
Basi naona pia na muda unaenda.
Naam, labda nifanye tu mahitimisho tena kwa mada chache. Nimesema takwimu ambazo tumewapeni leo ukiziangalia unapata tafsiri zifuatazo. Moja, watu wa nchi za magharibi wanakiri kwamba idadi ya watu katika nchi zao inapungua kwa kasi kubwa na kwa viwango vya kutisha. Mbili, taarifa hii inajenga dhana kwamba kupungua huku kwa idadi ya watu kunakotokana na watu kutozaliana au viwango vidogo vya kizazi ndiyo huchochea maendeleo. Tatu, kwamba viwango vikubwa vya vizazi husababisha matatizo ya kiuchumi na kukosekana ajira. Nne, kwamba kwa kadiri watoto wanavyozaliwa wengi katika familia maskini ndivyo hivyo vifo vya utotoni vinavyokuwa vikubwa. Na mwisho, kuna hofu kuwa uwiano huu wa watu kati ya idadi ya watu inayoongezeka katika nchi maskini na idadi ya watu inayopungua katika nchi tajiri itasababisha mabadiliko katika medani za kiuchumi, kijeshi na kiusalama. Nchi za magharibi zina hofu kuwa maendeleo yatahamia katika nchi zile zenye watu wengi na hivyo kuhatarisha usalama wao kiuchumi, kijeshi na kisiasa. Asanteni sana. Tuonane, huu ndio mwanzo wa kipindi. Juma lijalo tutaleta mengi zaidi. Karibuni sana.
Asante sana mwenyekiti, basi nikutakie jioni njema na Mwenyezi Mungu awabariki wewe pia na jopo lako la wana Pro Life utetezi wa uhai.
Asante sana.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amin.
Asante sana.
Msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, ulikuwa unasikiliza kipindi cha Pro Life ambacho kimekujia kutoka Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Lakini kwa siku ya leo tumepata kuangalia idadi ya watu duniani zikiwa ni takwimu za mwaka 2013 hadi ifikapo mwaka 2050 kwamba idadi ya watu itakuwa katika namna gani katika mabara yetu haya, hasa bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Amerika Kaskazini na Kusini na mengine mengine mengi. Basi tumepata mengi, tumepata kuyajua mengi, lakini pia ni washukuru sana wana Pro Life. Na haya yote ni kwa sababu tu kwamba ni kwa sababu kwamba basi watu wanakuwa na hofu kwamba wakizaa watoto wengi basi kwamba nchi au watakuwa ni maskini. Lakini tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu yeye ambaye ndo aliyofanya mambo yote, anasema kwamba zaeni mkaongezeke. Hivyo basi sisi tusiogope kuzaa tukaua kile kiumbe ambacho bado kingali tumboni. Tusiogope, tujue kwamba yote katika yote ni Mwenyezi Mungu anajalia. Nikushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tukutane siku kama ya leo muda na wakati kama huu wa leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa,